Bwana mmemwona Alikiba? Piga kelele!
Kupitia kwenye Ayo TV na millardayo.com tumekutana na kijana ambaye anafanya kazi zake visiwani Zanzibar, lakini anaitwa Haris Kiba. Yani yeye anaitwa Haris, lakini amejiongezea anajiita Haris Kiba. Sababu za kujiita Haris Kiba ni kwa sababu tu ya muonekano wake pamoja na sauti yake kufanana na Alikiba. Kwa hiyo amepata baraka za Alikiba kuitwa kama Alikiba wa Zanzibar. Ilikuwa ni kwenye show moja, so alipata nafasi ya kupewa hizo baraka na Alikiba na kuitwa Alikiba wa Zanzibar. Kama hiyo haitoshi, pia ni mshiriki wa BSS kwa mwaka 2019, lakini vile vile pia Haris Kiba amebahatika kuonekana kwenye nyimbo mbili za Alikiba. Ya kwanza ilikuwa ni Dodo, lakini ya pili ilikuwa ni So Hot. Kuna vitu vingi sana vya kufahamu kutoka kwa Alikiba wa Zanzibar ama maarufu kama Haris Kiba.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda ukiniona, nikurumie. Kwa mambo mengi uliumiza roho kulionayo, tabia yako pia ilikuvutia, ikawa ndo livyo. Kama dhumuni ilikuwa mapenzi, kupendwa na kwa dhati is not easy. Ye baba papirin. Nilimwambia sile, alikula akavimba kaja, mtoto mzuri alizaa na yule jamaa mwenye maila akaniacha naja mwenye mata, yeye akaniacha nalia na Mola.
Wewe ulipata nafasi ya kwenda kwenye stage, lakini vile vile pia kuperform naye Alikiba kwenye stage moja. Kwanza kabisa, nini ambacho kilikufanya uanguke wakati unapanda kwenye stage pale?
Bwana Zanzibar mko vizuri sana ise. Yes, mnajua mimi na enjoy nikija Zanzibar, si ndio? Yaani hapa kama nyumbani, yaani hapa hamna shida.
Unajua siku zote utapopenda kitu au kumpenda mtu ambaye unamkubali na akakukubali, afu sitoshi umepanda naye sehemu ambao wenye umati kama ule pale, yani inakuwa ni kama ni furaha ilizidi. Yani nashangaa Alikiba, yani napanda stage pamoja na Alikiba, ilikuwa furaha kubwa sana. Alafu nilikuwa ni kitu ambacho ni ndoto yangu katika maisha, iko siku nitakuja kupata performance pamoja na Alikiba, lakini nahisi ni bidii zangu mpaka kufikia pale, alhamdulillah.
Na Alikiba
Na aliongea vitu vingi sana pale, kama waliokuwepo nyumbani siku yeye walishuhudia, na yeye mwenyewe alisema niko na pacha wangu hapa.
walishuhudia.
Ye baba.
Kilikuwa ni kitu kikubwa, japokuwa before hapo ulishaonekana kwenye BSS, kwa hiyo haikuwa kitu cha ajabu sana kuonekana na Alikiba. Kupresent kwa staili kama ile kwamba wewe ndo Alikiba wa Zanzibar, yani ulitarajia kile kitu?
Hicho kitu nahisi ni surprise kwa sababu kabla ya yani siku ambayo ilofika siku ya mapinduzi ya Maisara ile siku ya pashipashi, walivyokuja nilikuwa naongea na Abu, yani mdogo wake Alikiba, nilikuwa naongea naye. Basi wakati wanakuja alinipigia simu, bwana sisi tunakuja. Nikamwambia basi sawa, lakini nilikuwa na harakati zangu, alafu sitoshe nilikuwa na mzee, na mzee wewe sikumdharau. Wakati harakati zilivyokuwa nyingi washafika, akaniambia sisi tupo hapa airport tunachukua gari ndo tunaenda zetu huko walipofikia kwamba hotel, alienda hotel. Nikamwambia sawa, mimi nikipata time mimi nitakuja. Lakini kwa bahati mbaya sijapata muda kwa sababu ni harakati ambazo nilikuwa na faza, si unajua mzazi kitu chingine. Nikasema nitapata muda wote wa kuonana naye leo, lakini nitafanya juu kadri ya uwezo wangu nionane naye. Lakini kilichotegemea mimi mwenyewe sikufikiria kama itakuwa vile, kusema ukweli. Naonana naye sana, tunapiga naye story, lakini kwa siku ile pale kwangu mimi alinionyesha upendo ambao sitomsahau pia katika maishani mwangu.
Yeah.
Yaani kasababisha mpaka wazazi wangu tangu hawapendi mziki, yani hawapendi kuhusu mambo haya, wamefili kwa sababu wakimtizama Alikiba ni mtu ambaye hana skendo mbovu, na pia ni mziki wake mzuri na unadumu na unaelimisha Tanzania na Afrika nzima na jamii yote. Unaleta ujumbe mzuri kwamba hauna matusi. Sababu mimi ni mtu ambaye ni simu yangu ukisikiliza nyimbo ziko tofauti, lakini album lote la Alikiba limo.
Ushirikiano wako wewe na Ile timu ya Alikiba, wale wasanii, achana na family, wale wasanii kina Keituga na wengine wengine, na hapa kati pia iliwahi kuja story kwa hapa Zanzibar kwamba wakati wale wasanii wa King Music wakati wame left, kwamba wewe utakuwa ni kati ambao yani uta replace, utasainiwa pale. Imekuwaje mpaka imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyotarajia kwamba labda utasainiwa pale?
Mimi nahisi kubwa tuombe dua niweze kufika hiyo sehemu ambayo mimi mwenyewe ninayohitaji, na Watanzania wanapotaka mimi lengo langu lifike, tutafika tu. Kubwa ni bidii yangu na kumomba Mungu, nahisi tutafika. Kila jambo
Niambie kuhusiana na video ya Dodo. Nadhani ilikuwa ni video ya kwanza kwa ya Alikiba kuwepo nayo.
ni video ya kwanza ile kupata chance.
Ilikuwaje hiyo?
Ile wana, kuna dadangu mmoja hapa ni ambaye
Ilikuwa ni video modo.
nilipata chance, nashukuru kwenye video ya Dodo na So Hot pia. Chance hii ilitokana vipi? Imetokana na Rawa, nahisi kama anafahamu, ambaye ni mwanamke ambaye alizaa na Kiba, ni mtoto wa kike, yule mtoto wa kike. Nashukuru alinipa connection kwa sababu ni family, litalotokea na mwenyewe anahitaji ushauri, tunafanya nini, tunafanya hivi. Bwana mimi nataka hivi na hivi na hivi, vipi? Ila na wewe
Yani ngoja. Wewe ndo ulimwambia huyo ambaye mwanamke ambaye amezaa na mdogo wake Alikiba, au wewe alikwambia yeye?
yeye alinipigia simu mimi hapa na kuniweka sawa, kwa sababu alinipigia akanambia fungua WhatsApp, yani ingia WhatsApp. Nikaingia WhatsApp, alitengeneza group ambao watu ambao wanahitajika kwenda kushoot kwenye ile.
Ambao watakaoshiriki kwenye hiyo video?
Lakini kabla hawajaingia tulikuwa watu kama ni wanne kama sikosei. Yeah, kama watu wanne tulikuwemo. Bwana akaleta ushauri, nikamwambia basi sawa, mimi nitakuja na watu wangu. Wengine wakasema basi sana, mimi nitakuja na watu wangu. Walikuja tukakusanyika pale kama mlivyotuona. Kazi ikaenda vizuri, nashukuru, tukashuti vizuri Dodo, na pia nikapata pia chance ya So Hot. Dodo asilimia nyingi sana nyumbani watu walilalamika, walisema nilikuwa kama pazia, sijui ina maana gani.
Pazia.
Yani ina maana niliwauliza wakanambia ni mtu ambaye kama ukipita vile vup sijaonyesha haswa.
Hujauliza kwa nini, yani kwa nini pazia? Yani hujaonekana sana.
Lakini So Hot ilitendewa haki, kuna kipande nilionyeshwa mimi kama mimi. Tukaonyeshwa, yani ile pale imetendewa haki sana, nilionyeshwa vipande vingi sana. Tunacheza mpira kama mlituona pale tunashangilia.
Wakati mnacheza mpira na unashangilia ile.
Nikavaa hii yani kama mmeiona.
Ndio.
Hii nilienda nayo kama masiara tu. Kwa sababu alisema dadangu ni raha, kama una shati ya maua maua na hisi itapendeza ukaivaa.
Ile kibichibichi.
Kibichibichi wao wanao, lakini huwezi jua na yako wewe itakuwa na muonekano gani. Basi sawa, hamna tatizo. Nikamwambia mimi ninayo, kama akipenda fresh hamna tatizo. Kenda nayo kama siara, wakaiafiti, wakaikubali. Nikashukuru. Wengine wakapewa zile nguo ambazo walikuja nazo, tukashuti vizuri mpaka tumemaliza, tumefurahi, tumeenjoy. Hakuna baya lolote lilotokea. Tunashukuru kwa hilo. Wakati na ananipigia simu Rawa akaniambia nitafute watu haki ya Mungu, yani watu wanatoka mbali kweli mpaka anafikia yani kufanikiwa. Wale haki yao kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niliwapigia rafiki zangu wengi sana karibu, nikamwambia bwana, kunahitajika kitu fulani na kitu fulani, ale anakuja kushuti. Je, uko tayari? Wakachukulia masara sana kile kitu. Bwana hawezi kukwambia wewe kama nani. Nikamwambia bwana, tutakuja kulaumiana, tutakuja kukosa chance ya pili siku nyingine ukaja kuniona mimi ni mbaya. Unajua bwana, siku zote mtu ukimwambia direct jambo kama ile hapa na msanii mkubwa kama yule pale, wa wanachukulia masiara. Waliochukulia makweli, walionekana wale kama mliowaona. Nashukuru mpaka sasa hivi. Ilivyotoka Dodo wakatamani na kwenye So Hot itoke, wakati hizo nyimbo tulishuti siku moja Dodo, tukapumzika siku ya pili, siku ya tatu pia tukashuti.
Kwa hiyo ina maana Dodo na So Hot zilipishana siku moja tu.
Ni siku moja tulishuti, nakumbuka Alhamisi, Ijumaa tukapumzika ile, Ijumaa mosi ndo tukaenda kushuti. Sasa wakati tushashuti hizo shatoka, tumeshuti zote, inatoka Dodo sasa watu wanataka na wao nyingine itoke, wakati zote tushashuti. Lipo siku ya jana asubuhi nilipoamka, nikajikuta na furaha isiyo kifani. Kidogo nilishtuka simu ilipoita, Nilipokea nkasikia nalia, kashindwa takuingia, kazani msiba na umefika, nikajiuliza umelala, oh baby nalia na Mola, nishateswa sana mapenzi, nakosa hatawa, nahisi vibaya, naona nakupenda sana. Yep. Najua siku zote yani ukiamua jambo na kufanya kitu, mweke Mungu mbele na kuwa na bidii. Unajua bidii siku zote inamfanisha binadamu mtu yoyote na inakufanikisha. Lakini namshukuru sana kakaangu, na big up sana bro Alikiba kwa kunisupport mdogo wako mpaka leo kufikia hapa. Namshukuru kwa hilo, alhamdulillah. BSS kuna bro wangu Dar es Salaam ambao Kigamboni, napenda sana nikifikia kule nyumbani Kigamboni, ndo alionishawishi, anaitwa Muga Cherere. Yaani bro kama masiara aliniambia bro, hivyo wewe una kitu lakini mwenyewe hujijui. Nikanishajua, lakini mimi ni mtu ambaye kwanza sielewi sifa, hata unisifie vyovyote yani. Akanisifia sana, bwana tufanye hivi, nikamwambia boss sawa. Tukaamka alfajiri saa 11 usafiri, kwa sababu tabu kule Kigamboni mpaka sehemu ambayo tunapoenda. Tukapata usafiri mpaka tumefika kule alfajiri. Tulifika saa 1 kasoro. Fika saa 1 kasoro nilikula kodi kama za Branko za Kiba.
Ndio. Ilikuwa mwaka gani?
Ye baba, mwaka jana 2019. Kapiga kodi kuingia kwanza, jambo la kwanza watu walijua Alikiba, wakawa na off. Jua bwana unajua ukipiga kodi kwa mtu ambaye unamkubali na unamuelewa inakuwa raha sana, usidanganye mtu. Nilivyoingia, nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yakawa mazuri sana alhamdulillah, mapokeo yalikuwa mazuri sana, mimi mwenyewe sijafikiria. Watu kunifuata bwana hivi na hivi, nikamwambia bwana mimi sio Alikiba bana, mimi ni pacha yake.
Kwa hiyo yani ulipoingia watu tayari walikuwa wanakufanisha na Alikiba kwamba wewe ni Alikiba.
Yeah, yani natumaini leti ungewapata na wale ambao waloshiriki wangekupeni majibu. Walijua sana Alikiba.
Hiyo ilikuwa ni kwenye BSS au ilikuwa wapi?
Hiyo wakati naenda kuchukua namba kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa 567.
Unaenda kuchukua namba za BSS.
Nilipoenda kuchukua, kwa sababu tulipoenda kuchukua namba tukawa tujapata chance tena ya kuimba, tukaambiwa twende siku ya pili. Kwa sababu tulikuwa tuko kama 1000 na Samsung kama sikosei. Wakati nimeingia BSS ndio tuko kama 1000 na Samsung. Tulivyokuwa tayari mashindano yameshaanza mpaka kumaliza ilikuwa saa 9 usiku. Tangu alfajiri nilipotoka nyumbani siku ya pili. Tunatakiwa tulijumuishwa kwanza. Tulivyojumuishwa wakatakiwa watu 15 ili wapite kwa kushindanishwa na watu wa mikoani. Ilikuwa kimbembe kwa kweli. Ila mimi ni mtu ambaye sikati tamaa na ninajiamini ambacho ninachokifanya. Tukasubiria, tukatajwa au wakatajwa watu 15, mimi nikapata bahati ya kutokea mtu wa 13 katika watu 1000. Nikashukuru, nikafurahi sana siku hiyo, yani alhamdulillah. Tukaja kushindanishwa na watu ambao wa mikoani. Mimi kwa bahati nzuri na mbaya nikaja kutoka kwenye top 30.
Top 30.
Yeah, kwenye top 30.
Top 30 hao walikuwa.
Watu 30 nikatoka. Pia sio mbaya kwa sababu watu waliona uwezo wangu mpaka nilipotoka, nahisi sio mbaya, ni vizuri, kubwa ni bidii tu inayotakiwa.
Pale mtaani wanakupokea vipi kama Alikiba?
Nahisi leo mngeenda kutembea mngepata majibu, lakini nahisi ni siku nyingine. Nashukuru mara ya kwanza, unajua siku zote yani kama nilivyoongea, ukiwa na jitihada utafanikiwa. Najua kwenye jambo kama hili hapo ukosi changamoto. Pata changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapa, alhamdulillah. Changamoto nyingi sana nimepata. Lakini mimi ni mtu ambaye sikati tamaa, nimefanya bidii zangu mpaka kufikia watu kunielewa mtaani. Ingawa mtaani kwangu walikuwa hawanipi changamoto sana kuliko mitaa mingine. Ila sasa hivi mtaani kwangu ishakuwa,
Changamoto ya mitaa mingine ilikuwa ni ya namna gani?
najua Zanzibar ukijihusisha sana na mambo ya sanaa ya muziki unadharaulika sana. Kwamba bwana muziki hapa, sijui nini hapa.
Yaani hakuna ile tabia ya ku appreciate kwa mtu. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba huyu jamaa angekuwepo da, huyu angekuwa mtu mkubwa sana ujue. Ameonekana kwenye video mbili za Alikiba, ameshiriki BSS, alafu Alikiba pia amepanda stage moja, ame nini, yani ingekuwa kibongo bonge kwa habari kubwa. Ilikuwa nilikutana na mtu anasema kama hivyo. Unadhani kwa nini inakuwa hivyo? Yani Zanzibar inakuwa Inakuwa yani kunakuwa kuna asilimia ndogo sana ya watu ku appreciate kwamba wewe ni msanii, lakini wakija wasanii wengine kutoka sehemu nyingine wanafanya mashow, wanafanya vitu vingi, lakini wanachukuliwa kama ni watu wakubwa tofauti na mtu ambaye unaanza.
Mimi nahisi kama ni jadi. Hiyo ni jadi. Unajua hata mimi mwenyewe kabla ni sijahusika na haya mambo, yani hata yule bro wangu ananiambia bwana, sikiliza bwana, we mziki hapa, we kama unaweza mdogo wangu, na yani ananiambia kama unaweza na natumaini unaweza. Ukikaza bidii hii Zanzibar pia unaweza ukainua ukawa msanii mkubwa sana, natumaini. Mungu ndo anajua, siwezi kuongea sana in short. Yani naweza kusema nimeitwa hilo jina Alikiba Zanzibar, nimeitwa kwa sababu ya kama ninavyomkubali yule bro, na pia bro wangu aliniita Mubablizi kama Haris Kiba. Kwanza leo mimi nakuita Haris Kiba, mimi nikakubaliana nalo kwa sababu ni mtu ambaye pia anamfeel, na pia changamoto nilizipata sana kabla sijaingia kwenye kujulika, yani kupata chance kama hii kwa Alikiba. Nilipata changamoto sana kwa wasanii wenzangu. Waliniambia kwamba kujuana na Alikiba utapata tabu sana, kwa sababu Kiba anajivimbisha, anajisikia, yani ni mtu ambaye mashavu. Nikaambia kumbukeni Mwenyezi Mungu alisema jitahada wajada, ukijitahidi na mimi nitakusaidia. Lakini kila kadri zinavyoenda yale maneno naambiwa siyaoni kiundani, naona utofauti sana. Lakini nikachukulia basi sawa, hamna tatizo, yale ni maneno tu, siwezi kuwataja, lakini yale ni maneno tu. Lakini sasa hivi wakiniona wenyewe sura zao sina wasuta. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sasa hivi ni upendo, sasa hivi kama umezidi.
Okay, tumalizane na kitu cha mwisho. Team Kiba wamekuwa wanalalamikia sana kwamba Alikiba anafanyiwa uhujumu. Yaani kuna mchezo ambao unafanyika wa kumshushia Alikiba views YouTube. Wewe unaliamini ili inawezekana kwa kweli, unahisi inawezekana kweli ikawa Alikiba anashushiwa kweli views?
Mimi naweza nikaamini kwa sababu hata like unaongeza Instagram, subscribe pia unaongeza, yani ni mambo ya IT ambao walosomea, kwa sababu mimi naye rafiki yangu ni mtundu sana hayo mambo, lakini mimi sipendi kufanya kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa kama sijajiamini na kitu ambacho ninachokifanya. Sababu alinipa advertise moja akanitengenezea, kuna account sio yangu mimi, alitengeneza tu kama masiara. Akanambia hii account nakupa ndani ya wiki ishapiga K. Nikamwambia haiwezekani kitu kama hicho. Akatengeneza account na fresh na kupungua pia viewers pia sishangae wakati watu wanaongeza washinde kupunguza. Mimi nahisi tupendane kama mabata na mama. Tupendane kama mabata na mama. Yeah baba. Yep. Papirin.
Tumepata time ya kupiga story na Alikiba wa Zanzibar. Mambo kibao tumepata kufahamu kutoka kwake. Ayo TV na millardayo.com, sasa kusubscribe kupitia YouTube na kushare. Mimi ni Said The Swag.